Na kama unakumbuka tulishia pale ambapo amepelekwa kwa mtaalamu kwa maana ya mganga huko mkoani Kigoma, lakini mtaalamu huyo akamwambia rafiki yake yeye arejee. Huyo rafiki yake alikuwa akihitaji kupanda cheo kazini, lakini yeye ndugu yetu Lwanda Magere alikuwa akihitaji utajiri. Sasa mtaalamu akamwambia wewe ubaki hapa, na kubwa kubaki safari kuelekea Kongo. Pengine Lwanda Magere, nikirejea kwako, rafiki yako akaambiwa arejee nyumbani, wewe ubaki kwa mtaalamu Kigoma. Nini ambacho kilifuata?
Baada ya pale, nakumbuka rafiki yangu tuliagana naye vizuri, akawa ameondoka. Jamaa alikuwa akaniachia kama 100,000, kiasi cha shilingi 100,000. Nilihuzunika sana ndugu mtangazaji, na ukizingatia pia nilikuwa mgeni yale maeneo. Basi yule mganga alikuwa amenitaka nikae pale siku 3. Siku 3 ni za kunifanyia mimi kunipaka dawa, kuoga dawa, kunichanja dawa, kwa maana kwamba niwe na kinga. Yeye alisema utajiri hawezi kunipa, lakini mimi niwe na kinga itakaonifanya huko nitakapoenda kwenye maisha yangu. Pia mtu yoyote atakayejifanya yeye kunidhuru, basi aondoke yeye. Basi rafiki yangu alipokuwa ameondoka, kweli nilikaa pale, nilikaa siku 5. Siku 2 zilikuwa za kuwaagua wale watu wake niliowakuta pale. Kwa hiyo siku 2 zilivyoisha, kwa zile siku 3 mimi nikakaa pale, akawa ameniagua, basi zikawa zimekamilika. Siku ya mwisho ambayo sasa nilikuwa naondoka, akawa ameniambia nielekee Kigoma. Kule Kigoma nielekee maeneo fulani yanaitwa Kalemie. Kalemie pale kuna mtaalamu mmoja aliniambia yule mtaalamu au mganga, kwa hiyo nikifika pale Kigoma, nikifika Kongo nikimuulizia tu yule mzee pale Kalemie nitakuwa nimempata. Na Kalemie maeneo aliyonitajia kwa yule mzee, nikifika kule nimpate. Sasa kabla ya kwenda nikamwambia mama, mimi kwa hayo majina ulionitajia kiukweli ninaweza nikasahau, kwa sababu ukizingatia mimi huko ni mgeni. Kwa hiyo nikamwambia hebu nipatie karatasi na kalamu niandike haya majina, niandike jina la yule mzee pamoja na hiyo miji yote ambayo mimi nitakuwa ni mpaka nifike kwa yule mzee, basi napaswa nifike kule. Basi yule mama akawa amenipa pale karatasi na kalamu, nikaanza kuandika yale majina. Baadaye akanipa na kidude fulani hivi kama kingozi kilikuwa kimezungushiwa kama kwenye kakijiti kadogo tu, akaniambia hiki ninachokupatia ni rufaa ya wewe kutoka hapa kwenda mpaka kwa yule mzee. Hii ndo kama rufaa yako. Kwa hiyo ukifika kule muonyeshe hii. Ukimuonyesha hii basi atanifahamu mimi kwamba nilikuagiza kwake. Kweli nikachukua kile kidude kilichokuwa kama kimefungwa kwa ngozi ambayo sikuifahamu ni ngozi ya nini. Kwa hiyo nikatoka nacho pale nikawa nimekiweka mfukoni. Yule mama pale nilimwachia shilingi 30,000. Akawa ameniambia kwa sababu ndio unaenda sasa kutafuta maisha, nisingependa sana nikuchaji pesa, wewe niachie tu 30,000 ambayo itakuwa ni kama tu ya dawa nilizotumia kukutibutibu hapa nyumbani. Basi nilikuwa nimetoka pale, akawa amenipatia binti anisindikize kwa sababu ile njia mimi nilikuwa mgeni. Yule binti alivyonisindikiza kunitoa hapo kwake mpaka sasa barabarani ili nikapate bodaboda ya kunipeleka Kasulu mjini, niende nikapande sasa magari ya kuelekea Kigoma mjini. Kweli nimetoka na yule binti mpaka hapo barabarani. Yule binti nikawa nimempa tu shilingi 5,000 kama fadhila tu kwa kile kitendo cha kunisindikiza. Basi kweli nilipata pale bodaboda, pikipiki. Yule pikipiki tulikuwa tumekubaliana naye kutoka pale mpaka Kasulu mjini nimpatie shilingi 15,000. Tukatoka pale, kweli jamaa alijitahidi sana kukimbiza pikipiki hiyo, tumetoka tukafanikiwa kufika Kasulu. Tulipofika pale Kasulu, kwa sababu nilimwambia jamaa, nikamwambia hebu nipeleke stendi. Kwa hiyo aliponipeleka pale stendi nikakutana na jamaa, nafikiri mnaelewa mkifika stendi watu wanapokuwa wanakuchangamkia na nini. Kwa kuna jamaa mmoja akawa amefika pale, nikamuuliza, akaniuliza sasa unaenda wapi? Alikuwa na kitabu cha tiketi. Nikamwambia mimi ninaelekea Kigoma, kwa hiyo ninahitaji gari ya kufika Kigoma. Kwa hiyo jamaa akaniambia kaa hapa, gari inakuja. Kwa hiyo kaa tu hapa, kuwa mpole na nini, gari ikifika hapa wewe utapanda tu utaondoka. Kwa hiyo jamaa akawa ameanza pale sasa kuniandikia tiketi. Nikamuuliza nauli, nauli akaniambia shilingi 8,000. Basi nikatoa nauli pale, nikatoa 8,000 nikawa nimempa, akanikatia ile tiketi. Kweli kukaa muda si mrefu gari ikawa imekuja pale sasa. Gari ilivyokuja pale nikawa jamaa sasa akanichukua kunipeleka kwenye ile gari. Kwa hiyo nilipofika pale, bahati nzuri ndani ya gari nahisi alikuwa basi ameongea nao, mimi sielewi. Nikakuta kuna siti ilikuwepo. Kwa jamaa akaniambia kaa hapa, hii gari inaelekea mpaka Kigoma. Basi kweli siku tukafanya safari, namshukuru Mungu kwa sababu bado ilikuwa ni mapema. Kwa tumefika, gari imetembea sana, ilikuwa mbali sana, lakini ilikuwa ni umbali kwa sababu mimi nilikuwa bado mgeni, ilikuwa ni umbali mrefu. Basi gari imetembea, ilipofika Kigoma pale nikashuka. Kigoma nimefika ilikuwa mida kama ya saa 8 hivi kuelekea, ilikuwa ni kama.